Go, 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 go. Hey Makti, open the door, my bro. Ambia umesikia tuliwaambia hao makaladi watakuja. Oya Manikadiole, oya Jimmy, ingieni chini ya uvungu naambia. Ikabidi tukaingia chini ya uvungu Babsefu.
Wa kitanda.
Mara wale makaladi yao ndani. Je, Makti, the bongo man step our brothers. Anaambia kuna bongo man wamempiga kisu ndugu yetu. Just now, my bro man, we don't know how our brother is going to be. Yani hawajui yule ndugu yao atakuwa vipi, si tuko chini ya uvungu. We see the bongo man running this area, man. Naambia they didn't come around here. Really, Makti? Anaambia yeah. Unaambia akaingia chooni. No one, man. Wamekuja wanne, si tuwaona miguu tu. Wakafungua mlango au wakatoka. Yule Makti akawasindikiza mpaka nje. Wamekuja na gari, si gari wanaokota tu za rafiki nani, au wameingia ndani ya gari wameondoka. Makti akarudi ndani, yule anambia hey, Ras Kadjole, e bwana, hapa nyie msichomoke mpaka usiku, kwa sababu hawa watoto hawa, yani hivi walivyokuja hapa, basi hawa hawatokuwa mbali, watakwenda makwao na humu humu watakuwa wanazunguka na mkikutana nao hii time hizi wako ndani ya gari, ujue watawapiga risasi kwa kutokea ndani ya gari.
Gari
Naambia basi pale Babu Sefu, mimi akili yangu ndo inaniambia bwana, leo ndo ile siku nayofikiria leo kwamba na mimi nitakuja kukutana siku na mimi nipigwe risasi.
tumewachezea leo.
Da, Makti anambia mimi nakwambia ni Jimmy Ras Kadjole, msitoke humu ndani. Tukaambia poa Makti. Naambia mle mle siku mapusha, tukachukua unga, nikawa navuta. Jimmy sio mvutaji, nikavuta sana unga. Ikafika mpaka saa 3:30 usiku. Jimmy mule kwao kwake ndo anamokaa mule. Sasa nikamwambia Jimmy, mimi nikirudi zangu mitaa yangu kule kwa bosi wangu, wewe itakuwaje? Anambia amani Kadjole, mimi naama hapa kuanzia leo naama. Unaenda wapi? Mimi naenda zangu Table View huko, kuna washikaji zangu wa Kinondoni wanakaa. Hawa watoto nuksi, Mani Kadjole, mimi ndo maana uliniona pale nimekimbia na wajua. Mimi mwenyewe ninazo alama kibao. Angalia mgongoni hii alama, nimewakimbia siku akanipiga kisu cha mgongo nilipoacha. Mpaka koti ili hapo naliona koti wametoboa mpaka ile koti la leza. Hii kisu ikiona stichi mbili. Nikamwambia lakini sasa mimi ninachokwambia yule mshikaji mimi nimempa kisu cha shingo. Sasa sijui huko atakapokwenda
Itakuwaje kama amekufa au vipi?
itakuwaje sijui. Kanambia Mani Kadjole tuombe Mungu. Naambia kumjini pale pale kusanya vitu vyake, mnaambia. Kusanya vitu vyake. Mi pale sio geto kwangu. Inaitwa Dorini Street hiyo alipokuwa anakaa yeye, Dorini Street, Rylands. Da, basi ilikufika usiku tu yule Makti akatuambia nini? Eh bwana, hapa msitembee na miguu. Akaenda akachukua gari yake 504. Akatupakiza kwenye gari. Mimi akanirudisha mpaka Gugu Letu. Mimi nakaa ile ile Rylands kwa tajiri yangu, lakini ilibidi nikaenda mpaka Gugu Letu naambiwa. Jimmy naye akanifuata kule kule. Akaambia sasa nakwambieni ndugu zangu, Rylands iacheni, msitie tie timu, wale ni watoto wa pale pale mtaani. Siku akija kukuoneni kule ujue anawapigeni risasi. Naambia mimi Makti hao wanioni hao. Akanambia sawa Mani Kadjole, wewe Jimmy tafuta sehemu ya kwenda. Jimmy kweli akaenda zake Table View. Siku ya kwanza, siku ya pili Makti anampigia simu Jimmy. E bwana, si geto wenyewe hapa tumevamiwa na watoto wa kikaladi kama 8. Yule mtoto wa kikaladi kadedi. Na alivodedi wao wale hawajui, hawakujua, yani wanajua kama sio sisi, lakini wamekuja kutuletea mikwara ya ajabu, bunduki nje nje hapa, na unga wetu pia umechukuli.
Umechukuliwa.
Yani wameenda pale wameleta biti,
Piga ambush ya nguvu.
bonge la biti, lakini hawakumpiga mtu risasi. Na bwana pusha nani hapa, tugee unga tununue. Jamaa kutoa unga wamekamata mkononi, hawakutoa hela. Kaambia J, manita for you my bro, our brothers is already die man.
So today we take the stuff, we don't have money. Wabongo wote kimya. Ambia sisi tunachukua stuff lakini hatuna hela. Unajua Babu Sefu bwana, watu washa mtu wao kishadondoka.
Mm. Mm.
Yaani unaona mjomba yule Maktia una da hapa mimi nikiwaambia hela nikiwakazia tu hao watanimuua mimi hao.
Mm.
Kawapa unga wote wale. Ndo Maktia anampigia simu Jimmy, oya Jimmy usije huku kabisa, yule mtoto alowakabeni Mani Kadjole alompiga kisu kadedi.
Wa 18, wa 19 wewe.
Babu Sefu acha bwana. Kadedi yule mshikaji. Da! Mr. Ryland ndo napokaa kwa bosi wangu.
Itakuwaje?
Naomba mimi kule kule Guguletu naambiwa. Nikasema mi Ryland sisendi. Na wala kazini se. Hiyo ni sababu Babu Sefu ilinifanya mimi nimkimbie Mr.
Sendi.
Lee karibia miezi miwili anioni.
Misalii.
Anioni, siendi kabisa. Mimi niko zangu Guguletu, napanda treni naenda zangu Cape Town, nauza bangi, narudi zangu Guguletu.
Mishe zako.
Yani nimeachana na Mr. Lee kwa sababu najua wale watoto ile ndo mitaa na wengine nishawaona ona sana tu, lakini sijua kaladi huwazingatii, lakini wewe wanakujua kwa sababu wewe si mtu mweusi na ile area sio ya watu weusi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wao wanakuzingatia, wanakujua.
Wanakuzingatia.
Da.
Mm.
Nikaa nimeuza uza bangi. Sasa siku hiyo unaambiwa Babu Sefu nimeuza bangi, mara naona Opel Manta, hizi gari Opel hizi.
Inapita. Mm.
Wazee hawa sio wazee hao. Kuangalia vizuri nikaona hawa sio wazee. Nikatoka mtaa ule Long Street nikaenda Lube Street juu, na chimbo langu lingine nikaeka skanka zangu kama benki tano pale chini ya mfereji, kama hivi paveti vya mfereji yale matundu yale, nikaeka bangi zangu.
Mm. Mm.
Nimekaa naona gari ile tena Opel vivu, kuangalia hivi wakanipa saini, kenda ikapaki mbele. Nikatoa benki zangu tatu nikawakimbilia. Kuingia kama hivi nimekaa nyuma, wao wako hapo wamekaa wawili, mimi nimekaa kama hapa katikati, nikawapa bangi. Kumpa huyu bangi na yule akataka nikampa naye, wakawa wananusa. Wamenusa, yeah, it's quality skunk my bro. Mara nasikia hii milango inaingia automatic lock. Dum, dum. Ilivyoingia tu zile lock, mimi akili tayari ishanambia du, hawa polisi mama, hapa itakuwaje? Naomba sasa, badala ya kukaa hapa nikasogea nikakaa hapa katikati, nikawa niko hapo naongea nao. What's your name? Nikamwambia my name is Abdul. Where are you from? Nikamwambia I'm from Zanzibar. You know us? Nikamwambia I don't know you. Who told you to sell the da in here in Cape Town? Anaambia nani alikwambia kwamba hapa Cape Town wewe unauza bangi? Nikamwambia sir, just I don't have work to do man. And I don't have money to get something. That's why I sell the ganja to get something. Kanisikiliza, anambia so for that what are you going to say? You know who is speaking to? Nikamwambia I don't know. Yule mmoja namsikia azama mfukoni ananionyesha kitambulisho. Nikawa nimetulia. Anambia you don't have nothing to say. Nikamwambia nothing I don't have. Ambia so now from today I don't want to see you in Cape Town. Long Street, Loop Street, Short Market Street. When I get you in this place, I take you to the prison. Yani kanitajia sehemu tatu hizo ni maarufu zinauzwa uzwa bangi.
Tatu ambayo maarufu.
Yani asinione Long Short Street, Market Street, asinione Long Street, asinione Loop Street.
Mm. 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 Mm.
Da! Wakanifungulia gari, hao wakaondoka. Basi unaambua nilikuwa nishauza bangi zangu kama mbili hivi. Basi hiyo hiyo unaambua ile bangi iliyochukua kuna kichana aitwa Mabuba.
Na.
Mwingine Eric, unaambua zile bangi nikamkabidhi yule bangi tatu. Huyo nikapanda treni nikarudi zangu Guguletu. Hiyo sasa ndio ilionifanya nirudi tena kwa Mr. Lee. Kwa sababu kule tena tayari nishakuwa wanted, sitakiwi kuonekana kule. Sasa nitafuata nini Cape Town?
Mm.
Nikarudi zangu Guguletu. Kurudi Guguletu Jumapili nikakaa mtaani, Jumatatu asubuhi niko kwa Mr. Lee. Hapo ishapita miezi miwili naenda mwezi wa tatu.
Watatu eh.
Kwa Mr. Lee dukani. Abdul, where are you? Nikamwambia was in prison. What the problem?
Just the migration problem. Anaambia, "Abdul, what you going to do in Gugulethu?
Ndugu letu.
Unaenda kufanya nini huko? Okay, go home." Nimemfuata dukani hiyo Jumatatu asubuhi, anaambia, "Ah, sawa, naenda nyumbani. No, I see today you don't have a mood to come work." Basi nikatoka huyo home, lakini natoka pale dukani nenda home, mimi macho yangu naangalia watoto wa kikaladi wote naona nawatolea macho, sio katika wale nilioona kule. Unaambua mpaka nafika nyumbani kwa Mr. Lee, naingia geto, nda zangu kulala. Ah, eh bwana, nimekimbia huku sasa, nimerudi tena huku huku, sina pa kukimbilia. Sefu ilikuwa kunafika kipindi mi naiwaza Bongo, kwani mi sirudi Bongo eh?
Tamani urudi.
Lakini utarudi vipi? Huna hela nauli, huna nini, utarudi vipi Bongo? Ah, ile Jumatatu nikalala. Jumanne asubuhi tu nimeamka kabla Mr. Lee, msikia na swali ndani kutoka nje tu, "Abdul, what you going to do?" Nikaambia, "I don't have Mr. Lee." Anaambia, "Let's go in Mitchells Plain." Nikaona do babu kubwa ananiondoa, kumbe Rylands tunaenda zetu Mitchells Plain. Hiyo tukaenda zetu Mitchells Plain, ndo mwanzo wa mimi kutaka kuwa nafanya kazi godown. Nikawa staki kabisa pale dukani Rylands, staki kwa sababu dukani watu wengi wanaingia watoto wa kikaladi.
Anakuja.
Mi nikawa niko zangu Mitchells Plain, fanya kazi Mitchells Plain, kafanya kazi Mitchells Plain. Siku hiyo nikaacha Mitchells Plain kazi, nikapanda treni nikaja zangu Gugulethu. Kuna sehemu inaitwa Nyanga Junction. Nyanga Junction, treni inaotoka Mitchells Plain, treni zinaotoka Khayelitsha pale ndo zinakuta.
Jackson.
Nikatoka Mitchells Plain nikashuka pale nikaenda zangu Gugulethu, nikaenda kumtafuta Bunju. Kweli namkuta geto. Naingia geto namkuta yeye Bunju, namkuta na Ngulego. Ngulego kuniona tu anambia, "Hey, Ras Kadjole, you came man? Hey, uyapuma wapi mda kweli?" Naambia ni yapuma Mitchells Plain. Yapuma Mitchells Plain? Naambia, "Yeah. Sit my bra." Nikakaa ndani. Hilo geto Babu Sefu ni la kwangu mimi. Yani mimi ndo nilokodisha geto mpaka mama mwenye nyumba yule akaamua mimi sasa anipe bure, silipi kodi.
Kodi ya chumba.
Kwa sababu mwanaye. Maona hiyo Babu Sefu, nakuta sasa yule Ngulego kakaa na mademu wale watoto wa kike mle ndani na washikaji zake wengine na Bunju. Kawaangalia mle ndani, yule Ngulego kakaa na minyunga mibatani pale, bangi imewekwa kwenye ungo, wale wajomba wengine wanalewa kule. Mimi nilivyoangalia tu nikaona da, hawa wanalewa hawa, hem, ngoja niwaangalie. Basi wamelewa, wamelewa, badala ya kulewa yule Ngulego sasa anaanza kumaindiana na mshikaji wake. Nini kinachofanya wamaindiane? Kumbe mimi wakati sipo walitoka wakaenda sehemu wakafanya robbery kwa wauzaji wa madawa Wakaiba madawa na ndo nimewakuta pale zile sherehe kama siku 3 nyuma.
Kuiba madawa.
Sasa wamekaa na wanawake, wajua tabia za wakosa Wazulu, wanapokaa wanawake, kuna mwingine anataka kujionyesha yeye zaidi ya mwenzie, mwenzie awe chini.
Mambo fulani zaidi.
Sasa ndo tabia zake Ngulego hizo. Mara unaanza kusemeshana ovyo, semeshana ovyo, semeshana ovyo. Nitamkumbuka yule mshikaji jina lake Ngulego, sikatoa bunduki. Mimi naanza kutubula ngoko ma andiyazi mina zozindo ma uyaiwenza kaka hapa mina ni ntate zote zonge zipolisi pa turobu pa for drug dealers man wena ushale panze tu uyalindela na hapo. Anambia mimi ndo nimechukua yale madawa yote, we umekaa nje tu hapo unalinda. Alafu indoni man wefuna kuteta kakulu man. Anaambia wewe ndo nini unataka kujifanya unaongea sana. Mimi nikatoka nikaenda chooni, alafu nikarudi. Ngulego alivyoona mimi nimetoka nimeenda chooni, alafu nikarudi. Kurudi mimi nimerudi na mudi nyingine. Nimekasirika Babu Sefu. Ngulego kuniangalia anambia utini wewe na urasta. Nikamwambia indoni hapo.
Na hapa man igeto man miateta kakulu man ambiazi lo mama man ayagula man ihati man. Naambia nyamu amjui mndani kama mama mne mgonjwa wa moyo, nyie mnapiga kelele tu.
Mm.
We Ngulego, kwa sababu of course here is not your home and mama is not your mother.
Mm.
Indoni man uraska dioland funi uteta kaka man lo mtu man andelela mna. Anaambia huyu mimi nani anchanganya huyu. Sasa kuniona mimi narudi chooni, yeye alikuwa tayari kishakimbilia nayo mkononi.
Bunduki. Mm.
Kuniona mimi narudi chooni, ile bunduki anaiweka chini, aiweka chini.
Chini.
Kuiweka chini, mimi nikazama nikaichukua ile bunduki. Kuchukua ile bunduki. Mimi na majina mawili, Ras Kadjole na Kolani.
Mm.
Kolani jina langu la Kikosa ambalo yule mama kanipa.
Mm. Kolani.
Kolani. Istuko zangu Ujosefati. Naona bwana, stuko ukoo Kikosa.
Mm.
Basi mimi nikaichukua ile bunduki, kuchukua ile bunduki, Ngulego ananiuliza ubani ndoni mani urasi we tata hiyo spam hapa man. Lo mtu anayo spam, ananiambia yule mwenzie naye, huyu naye ana bunduki.
Mm. Ana bunduki.
Nikamwambia wewe nike lo spam. Yule mshikaji naye akanipa ile bunduki. Mimi nikatoka nazo, nikaenda nje kule nikaziweka sehemu baba, nikaziwekea na kitu.
Mm.
Nikarudi ndani. Naambia ngoko sasa mtateta man. Naambia sasa hivi ndo mtaongea vizuri. Indoni mieshalana spam hapa ghetto man. Indoni ungulego man. Uyapuma pa isekaya yako man, uyangena ngapa man, uteta kakulu polo. Follow mama man. Auyazi lo mama akutandi wewe. Naambia hujui kama mama akupendi wewe.
Mm.
Anaambia ndiye ayaza mda kwetu. Naambia indoni. Naambia lo mjita man endelela man. Yaani huyu analetea mambo ya kifaa. Naambia shaleni hapa. Mimi nikachukua unga nikawa navuta. Navuta unga, nikavuta unga. Yaani yule Ngulego Babsefu kila anapokaa yeye anawaza kukaba,
Mm. Mm. Kuua.
kuiba, na litakalotokea hapo yani kumpiga mtu risasi yani hawazi.
Mm.
Sasa nimekaa nao pale, bwana, we uraskadiole utini wena maana haufuni kuteta wena ushala hapa ushala ki hauteti ngapa tina tutuyateta ngapa. Naambia wewe vipi Ras Kadjole wewe umekaa hapa uongei umenyamaza kimya hapa. Naambia ngasinga man. Zikona zindo man za niwenza ninge kakulu. Naambia kuna vitu vinanifanya nifikirie sana. Moja bafu wetu. Nikachukua unga nikatoka nikaenda kukaa nje. Navuta unga. Vuta unga, vuta unga. Mara uko ndani nasikia jichupa. Bwe! Chupa ya bia yale, machupa yao makubwa yale.
Mm. Mm. Kapiga chini.
Nasikia be! So chini kisha mpiga mwanamke la kichwa.
Mm.
Narudi naingia ndani namkuta mwanamke midamu yatoka. Naambia Ngulego wenza kanjani. Anaambia low beach man upus man. Ayabu ya 10 na of course nayo imali, nayo imali anibalega man. Anaambia huyu malaya huyu anakuja kwangu nikiwa na hela, nikiwa sina hela ananikimbia huyu.
Mm.
Sefu nikamwangalia yule Ngulego, nikamcheki yule demu, nikaona da, nyinyi wewe mwanamke sisi mwambii, namwangalia tunaambia nini mnakaa na mataira huyu, huyu atakuja kukuua. Alafu wala haelewi huyu. Atakuua na haelewi. Basi yule mwanamke kakaa chini, madamu yamtoka Babsefu. Mwekea pombe, damu haikati. Wekewa pombe, damu haikati, unaambiwa. Basi Babsefu nikamwambia weka kichwa chini, akaweka kichwa chini, nikamkojolea.
Mkojo. Piga kojo la maana.
Wale wanawake wengine wanaangalia. Babsefu hapo watu wote kama mataira. Nikamkojolea vizuri kwenye kichwa, kuja kumwachia hivi damu ndo zinakaa.
Zinakata.
Funga kitambaa, funga kitambaa. Nikamwambia oya bwana huyu mpelekeni hospitali huyu. Basi yule Ngulego akatoa hela. Mara Muhammad Bunju huyu. Bunju shemegi yake yule kwa Ngulego.
Mm.
Bunju ndo akachukua hela ile akaondoka naye akaenda naye hospitali.
Mimi basi kila nikimcheki Ngulego namwangalia, naambia ukadiole utini mani wanchonga kakuduma. Yaani ndo nini, mbona unaniangalia sana? Nikaambia Ngulego upambe na anga wewe na Mungu. Yaani wewe huna akili?
Una akili.
Huna akili. Indoni mimi nipambe na anga. Mimi nipambeni man. Mimi yani mimi sichanganyikiwi, niko vizuri tu. Yaani yule nimefanya vile ndo disiplini. Kwa sababu nikiwa na hela yule anakuja tena mwenyewe anakuja, nikiwa sina hela nitamtafuta ile mbaya haji kwangu. Da, basi tukakaa pale kimya. Tukaa kimya ile, nikaona da, we Ngulego vipi? Basi Babu Sefu dakika ile ile wameingia mtu tatu washikaji zake, au wanajiita West Side ya. Anao washikaji zake West Side, anao washikaji West Coast. Sasa sisi wabongo ni East Coast.
East Coast.
Tunatokea Afrika Mashariki, yeye mwenyewe anatuita East Coast.
East Coast.
Ya, wewe na nguru, wewe na ukadiole na ubunju, nina ni East Coast muda kwetu man. Hawa bachomi zangu West Side my bro. Maona hiyo Babu Sefu bwana. Da. Nikamwangalia, nikaona ujamaa huyu sio mtu mzuri. Kaka Bunju kenda wakarudi na yule mwanamke hospitali. Rudi na yule mwanamke hospitali. Kadjole unibonile na kukelela man. Yo weekend ikabuya ngapa. Uko na msebenze tundauenza tina. Maona Babu Sefu anambia wiki inayokuja kuna kazi tutakwenda kufanya. Nikamwambia moja bafu tuzaitata imali. Anambia imali ikona nyinzi ngapanze. Anambia hela ipo nyingi.
Ipo nyingi. Tuishie hapo kwenye hela ipo nyingi, wiki ijayo tutakuja kupiga story jamani.
Inshallah Babu Sefu.
Kwa leo tunaishia hapa, lakini kwamba kuna dili ambayo nalifanya wiki ijayo, tutajua dili gani ambayo ndo kulifanya. Je, kwenda kusebenza au kwenda kufanyaje? Tutajua hiyo wiki ijayo, Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Lakini msisahau kusubscribe YouTube yetu channel ya BAB SEIF TV pamoja na TikTok pia ni Bab Seif, na Instagram pia tunatumia ni Bab Seif pia, na Facebook pia tunatumia ni Bab Seif ama Seif Hamisi. Kwa hiyo zote ni channel zetu ambazo za kwenda kujoin pia. Lakini msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia. Namba zetu kama mnavyojua zinapita chini hapo ni 0713 21 24 34, na Voda pia ni 07 56 21 24 35. Hizo namba zetu za kuweza kutujoin pia na kutupigia simu na wadau bwana, hebu waambie bwana wadau watu support na japo simu ambayo kurekodia na chochote, hebu ambao wadau, maana wao wanapenda stori zako sana wadau.
Bwana wadau, sisi tunachokisema kama anachokisema Babu Sefu, yani tunaomba sana, yani tunawaombeni sana mjitokeze kuwepo pamoja. Na mimi ninachoongea Mani Kadjole, miaka 22, miaka 21, matukio mengi sana yametokea katika maisha yangu. Yani hichi sina cha kuambia, sema ndo ninachokisema. Babu Sefu imekuwa kama amenishika nyota yangu. Yani mtu mwingine yoyote yule nisingeweza kumtolea vitu vya ndani. Babu Sefu sidhani kama yani sijui inakuwaje brother yangu.
Nimekushawishi kitu gani?
Yani umetokea, yani umekuwa sana yani mtu wangu wa karibu sana yani kiasi kwamba ninajiamini kuongea vitu vyangu vya ndani yani.
Vyote.
Sasa tunaomba wadau mlokuwepo mbali karibu na sisi, naomba yani Babu Sefu anachokisema anaomba mumsupport hivi. Kuna watu wengi tu kama mimi, kuna watu karibia watano wanne pia nao watakuja katika kuongea maisha yao ya ughaibuni. Sasa tunaomba mumsupport Babu Sefu kwa hilo analolisema. Mimi ya kwangu mimi nitakuja kuongea siku nyingine, sio. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naombeni Ramadhani njema, muwe na afya njema, na pia mumtubie Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama mimi ninachofanya yani. Na haya yote ndo ananirudisha nyuma kumtubia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vitu yani kama nikiangalia yani kama wakati ule niko kule ningekuwa na umri kama huu, vitu vingine Babu Sefu nisingefanya.
Kabisa kabisa.
Nisingefanya hata kidogo yani.
Ulifanya wakati ujana.
Yani umri mdogo alafu nimeuchanganya na madawa ya kulevya Babu Sefu.
Asalamu alaikum jamia.
Wa alaikum salam. Jamaa, kwa tunaishi hapa, lakini next time tutapiga tena story na Ras Kadjole. Ras Kadjole bado ana vitu vingi kusema kweli. Mimi mwenyewe ndo nastopisha hapa kwa sababu ya uwezo wa simu yangu ni mdogo kurekodi. Ndio maana nikamwambia tu stop kwanza hapa ili madi tuangalie GB zake ni ngapi ambazo zinaweza kurekodi. Kwa hiyo tunaombeni sana, tafadhalini sana wadau mbalimbali wanaweza kutupa simu ambayo yenye storage kubwa yenye GB 256 mpaka mbele kama ni 512, sawa, tutashukuru kwa hilo, ipate kurekodi kwa muda mrefu na kwa watu wengi zaidi. Iwe simu ambayo yenye uwezo kuchukua video nzuri quality kama hizi ninavyochukua mimi ya kwangu, kwa sababu mimi natumia hapa iPhone 11. Hii natumia hapa ni iPhone 11 ambayo ndio naitumia kurekodia. Kwa hiyo tukipata simu yote ambayo nzuri kwa 11, 12, 13, 14, 15, hata iwe Samsung, basi itakuwa ni vizuri pia. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Tunashukuru sana wadau mbalimbali kwa kuweza kutusikiliza sisi kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni.
Maisha ughaibuni. Mwisho wa hichi ndio mwanzo wa jengine.
Mwanzo wa kipindi kingine. Haya.